Na timu ya riadha ya Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ imeweka kambi ya maandalizi wilayani Mbulu kwa ajili ya kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa yatakayohusisha majeshi ya nchi za Afrika Mashariki yatakayochuana mapema mwezi ujao mjini Kigali, Rwanda. Kutoka wilayani Mbulu, Manyara, Elia Kimani anaarifu zaidi.
Hali na maandalizi kwa ajili ya kujiandaa kwa mashindano haya ya majeshi upande wa riadha, wachezaji wa timu hii wamebainisha kinachopelekea timu za Tanzania kushindwa katika mashindano mbalimbali.
Vikwazo vipo tu vya kawaida, ni yani kama changamoto. Mchezo wa riadha ni umesahaulika, tofauti na hiyo football.
Mazoezi tunafanya kwa nguvu, kwa sababu tunaenda kupambana na watu wengine tofauti wa Kenya na wa Burundi, Uganda. Lakini kwa Tanzania si changamoto yetu tulioipata miaka iliyopita. Tulipata changamoto kubwa sana kwa sababu tulikuwa tunafanyia mazoezi kwenye hali ya hewa ambayo ni nyepesi. Sasa hivi tumekuja huku hali ya hewa ni nzito, iko juu. Kwa hiyo tutakuwa na changamoto kubwa ya kuleta ushindi Tanzania.
Naye kocha wa timu hii Anthony Mwingereza ameahidi timu kufanya vizuri na kurejea na ushindi kutokana na maandalizi yanayokidhi.
Na kambi inaendelea vizuri, hatuna majeruhi na mazoezi. Hali ya hewa kama unavyoiona ya Mbulu hapa ni baridi, pamoja na kwamba tunakokwenda ni kuna kajoto kiasi, lakini tumejitahidi kuja huku mbali, angalau hata wachezaji wanapokuwa kwenye kambi mbali na sehemu walikotoka, nidhamu pia inaongezeka.
Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.